Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri basi ni dhahiri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo unabudi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Ni kutakie heri ama heri ya mwaka mpya, na nadhani ndio lugha sahihi. Nikupe hongera kwa kufika katika mwaka mpya, na ninajua kabisa mwaka huu mpya ni mwaka ambao Mungu amekuandalia mambo makubwa kabisa, mwaka ambao Mungu amekusudia kufanya kuleta udhihirisho wa kile ambacho amekwisha kukifanya kupitia Yesu Kristo. Ni mwaka ambao ni mzuri, ni mwaka ambao pia tumepewa neno na Bwana kwa ajili ya mwaka huu. Kwa wale ambao ni wanafunzi wa Kristo, tumepewa neno zuri kabisa katika mwaka huu, na kwa maana hiyo basi nina furaha sana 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 sana. Kumbuka tu mafundisho haya yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, na kama ungependa pia kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram unafanya kazi kama WhatsApp. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge, na kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo na utaunganishwa. Namba ni 0789500242, 0789500242. Ukifanya hivyo nawe utaungwa. Nitoe shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza kila mara na kufuatilia mafundisho ya Kristo na kuhamasisha wengine waweze kusikiliza. Pia wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu, na pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukichangia gharama za kupeleka Injili kwa njia ya redio ili kweli ya Kristo izidi kufikia watu wengi kabisa. Nyote kabisa nasema neema na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo izidishwe sana sana katika mwaka huu, ili kila ndoto na kila haja ya moyo wako iweze kutimia, kwa sababu najua Mungu ni mwaminifu. Lile ambalo amelifanya kupitia Bwana wetu Yesu Kristo yuko tayari sasa hivi kulidhihirisha kupitia Roho Mtakatifu ambaye ametupa ili aweze kutuongoza. Baada ya kusema hayo basi nakukaribisha katika somo jipya, niseme katika mwaka wetu mpya, na somo linakwenda kwa kichwa kinachosema mkono wa Mungu katika maisha na uchumi nadhani wa Mkristo, ama katika maisha na fedha za Mkristo. Kwa hiyo ni somo ambalo litakuwa ni kama marudio. Tunarudia nyuma. Ni somo ambalo tulijifunza mwaka mmoja uliopita, na kwa maana hiyo basi nimeona ni vyema tuanze nalo katika mwaka huu mpya ili tuweze kujikumbusha, lakini sio tu kujikumbusha, lakini ili kupitia neema ya Mungu basi tuweze kuchukua hatua sawasawa na hili somo, na ninaamini hatua tutakazozichukua hapa mwanzo sawasawa na hili somo basi litakuwa limeleta mwelekeo mpya kabisa katika maisha yetu, hasa katika mwaka huu mpya ambao tumeuanza. Na kama nilivyosema hapo awali, basi nirudie tena na kutakia heri ya mwaka mpya, mwaka uliojaa baraka, mwaka uliojaa mafanikio, mwaka uliojaa ustawi. Nitamke tu kwamba naamini, naachilia imani yangu, nasimama na wewe kwamba mwaka huu utapata ufunuo zaidi kuhusu Kristo, utapata ufunuo zaidi kuhusu Roho Mtakatifu, lakini pia utapata ufunuo zaidi kuhusu Mungu Baba, na kwamba mwaka huu ufalme wa Mungu utatenda kazi katika udhihirisho ulio wazi wazi zaidi kupitia maisha yako, na maisha yako yatamletea Mungu utukufu katika namna ambavyo hata wewe mwenyewe hukuwahi kuwaza wala hukuwahi kutarajia.
Ni mwaka ambao najua kabisa, nina uhakika tena nimeshawishika, mwaka ambao utatoka katika kiwango ulichoko na kupelekwa katika kiwango kingine, baraka ya Bwana ikitenda kazi katika maisha yako maradufu zaidi. Kwa nini? Kwa sababu huu ni mwaka wa kupumzika, huu ni mwaka wa kustarehe, huu ni mwaka wa kufurahia kile ambacho Mungu amekwisha kukifanya kupitia Bwana wetu Yesu Kristo. Na kwa sababu hiyo ni mwaka ambao utakuwa unatenda na kuenenda na kutenda kazi kwa karibu kabisa na Mungu kuliko miaka mingine yote ambayo imepita. Na ndio maana tunaanza na somo hili linalosema mkono wa Mungu katika maisha na katika uchumi wa Mkristo, kwa sababu nimeona ni muhimu tujikumbushe. Sasa kabla ya kufika mbali nikukumbushe kitu kimoja. Saa nyingine nadhani tunasahau kwamba tulivyozaliwa mara ya pili, ama Mungu alivyotuokoa ama alivyotuita, kwamba tumeitwa katika uhusiano. Hilo ni la muhimu sana, tumeitwa katika uhusiano. Na Ukristo ni uhusiano kati ya Mungu na mwanadamu. Ni ushirika kati ya Mungu na mwanadamu. Pasipo ushirika, pasipo uhusiano, hakuna Ukristo. Na unaposoma Biblia utaona hili jambo liko wazi kabisa. Kumbuka, Mungu habadiliki. Mungu hana kigeugeu. Mungu namna ambavyo anajifunua na kufunua kusudi lake, kusudi lake halibadiliki. Hilo ni muhimu ukalijua. Kwa hiyo hebu twende nikakuonyesha sehemu moja. Twende labda nini? Twende Zaburi ya 33. Zaburi ya 33 nadhani mstari wa 11. Alafu tunapiga story kidogo, mambo machache hapa kama utangulizi kwa ajili ya somo hili. Anasema, nisome kwenye Biblia ya Neno Biblia ya Neno, Zaburi ya 33 mstari wa 11. Anasema hivi. Anasema lakini mipango ya Bwana inasimama imara milele, makusudi ya moyo wake kwa vizazi na vizazi. Makusudi ya moyo wake vizazi na vizazi. Makusudi ya moyo wake vizazi na vizazi. SUV anasema shauri la Bwana lasimama milele, makusudi ya moyo wake vizazi na vizazi. Kwa hiyo anasema kusudi la Mungu linasimama toka kizazi hadi kizazi. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu habadiliki, Mungu hana kigeugeu. Na kwa sababu hiyo basi tukienda pia kwenye Isaya 46, Isaya 46 na mstari ule tukaanza mstari wa 9 mpaka mstari wa 10, tunajikumbusha kitu kingine pale kizuri, alafu mambo yanakaa mzuri namna hiyo. Isaya 46:9 hadi 10 anasema hivi. Anasema, kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine. Mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi. Kwa hiyo sasa kumbukeni mambo ya zamani za kale. Na tunafahamu zamani za kale kwetu sisi kibibilia tunaanza kwenye kitabu cha Mwanzo pale. Anasema nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado. Nikisema shauri langu litasimama nami nitatenda mapenzi yangu yote. Nikisema shauri langu litasimama nami nitatenda mapenzi yangu yote. Nikisema shauri langu litasimama nami nitatenda mapenzi yangu yote. Na kwa maana hiyo basi tukirudi kwenye Agano la Kale, kwa maana kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza, tunaona kwenye Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 26 Mungu anasema na tumfanyie mtu kwa sura yetu na mfano wetu, tuwape mamlaka ya kutawala. Kwa hiyo tunasema kwamba kusudi ama tunaweza kusema kusudi la Mungu kumuumba mwanadamu ilikuwa ni ili mwanadamu atawale. Na kupitia utawala huu basi Mungu anapata utukufu kama ambavyo nilifundisha kwenye maisha yanayoongozwa na kusudi. Sasa ukienda kwenye Mwanzo mlango wa pili, Mwanzo mlango wa pili utaona kitu pale, na tukaanza kwenye mstari kama wa 18, Mwanzo 2:18 anasema hivi: Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone ataitaje. Kila kiumbe hai jina alilolikiita Adamu likawa ndilo jina lake. Okay, Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Nachotaka ukione hapa rafiki ni kwamba Mungu ameumba vitu vyote, lakini akavileta kwa Adamu ili aone Adamu ataviita nini. Na Biblia inasema kwamba jina lolote ambalo Adamu alitoa ndo likawa jina la hicho kiumbe.
Na inatupa picha gani? Inatupa picha kwamba Mungu, yes, kamuumba mwanadamu ili awe mtawala wa vitu vyote ambavyo ameviumba, lakini pia anataka kufanya hii kazi ama amekusudia kazi ya utawala ya mwanadamu itendeke kwa mwanadamu kushirikiana na Mungu. Hili ni la muhimu sana ukalielewa. Sasa ili mwanadamu aweze kushirikiana na Mungu, maana yake ni kwamba lazima kuwe na uhusiano. Kwa lugha nyingine, mamlaka ya kutawala hapa duniani inatenda kazi kwa ufasaha pale ambapo mwanadamu anakuwa yuko katika ushirika, anakuwa yuko katika ushirikiano na Mungu. Na ndio maana of course tunafahamu kwamba alishapewa maelekezo kwenye Mwanzo 2:15 hadi 18, 17, lakini tukienda kwenye Mwanzo mlango wa 3, baada ya Adamu na Eva kuamua kula matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya, tunaambiwa kwenye mstari wa 8 anasema hivi, Mwanzo 3:8 anasema, kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu ikitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkeo wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Kwa hiyo hii inatupa picha kwamba Mungu alikuwa na kawaida ya kumtembelea Adamu katika bustani ya Eden. Na kwa sababu hiyo, kama vile ambavyo Mungu alipitisha wanyama akaangalia Adamu atawaita nini na majina aliyoyatoa ndio akawa majina yao viumbe, basi na uhakika pia yako mambo mengine mengi ambayo alikuwa kila ile jioni anapokuja kumtembelea Adamu, basi walikuwa wanazungumza. Sasa hapa anatumia neno, anasema wakati wa kupunga, wakati wa, ngoja nisome mstari wa 8. Mwanzo 3:8 anasema kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Sasa kwa Kiingereza anasema in the cool of the day. Na ni kwa sababu watafsiri tu wameshindwa kutafsiri kitu hapa, lakini ukweli ni kwamba tungeweza kusema kwamba walimsikia Bwana akitembea bustanini katika Roho Mtakatifu. Kwa lugha nyingine, ushirika huu kati ya Adamu na Mungu Baba ulikuwa unafanyika katika Roho Mtakatifu. Na kwa maana hiyo basi, kama vile ambavyo Mungu Baba amekuwa akifanya ushirika na Mungu Mwana katika Roho Mtakatifu, ndivyo ambavyo Mungu Baba alikuwa akifanya ushirika na Adamu katika Roho Mtakatifu. Isipokuwa tu ikawa bahati mbaya safari hii amekuja kumtembelea Adamu na kumbe Adamu ameyakoroga, Adamu ameharibu mambo. Na kwa maana hiyo basi, sababu kwamba Adamu aliasi haikuwahi kuondoa kiu na shauku ya Mungu ya kuendelea kuwa na ushirika na huyu mwanadamu. Na ndio maana of course tunafahamu akamleta Bwana wetu Yesu Kristo akaja, na kwa maana hiyo tukarudishwa sasa katika ule ushirika. Na ndio maana ukisoma kwenye Wakorinto wa kwanza mlango wa kwanza, Wakorinto wa kwanza mlango wa kwanza na mstari ule wa 9 anasema namna hii. Wakorinto wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 9 anasema hivi: Mungu ni mwaminifu ambaye mliitwa na yeye muingie katika ushirika wa mwanawe Yesu Kristo Bwana wetu. Anasema Mungu ni mwaminifu ambaye mliitwa na yeye muingie katika ushirika wa mwanawe Yesu Kristo Bwana wetu. Kwa lugha nyingine anasema kwamba huyu Mungu ambaye ni Mungu Baba alikuwa na ushirika na mwanaye, manake Kristo. Na kwa maana hiyo Mungu sasa ametuita mimi na wewe tuweze kuingia, tuweze kushiriki katika huu ushirika ambao tayari upo. Sijui kama unanielewa. Sasa hii ni fursa ya kipekee sana kuweza kuitwa ukawa sehemu ya ushirika ambao tayari upo. Na kwa maana hiyo utaona kwamba ukitaka kujua basi namna ya kufanya ushirika na Baba na amini ushirika na Baba ambao okay, niseme hivi, ngoja nigeuze kwamba ushirika ambao Mungu amekusudia kufanya na sisi ni katika kiwango kile kile ambacho anafanya na mwanawe Yesu Kristo. Ndio maisha ambayo tumeitiwa. Sasa huu ushirika una faida nyingi. Sasa nikifika hapo niseme kwa nini Mungu anataka tuwe katika ushirika na yeye? Ni kwa sababu mwanadamu alivyoumbwa, ameumbwa kwamba anapokuwa katika ushirika ndipo anapokuwa na tija na ufanisi. Kwamba nje ya ushirika wa mwanadamu na Mungu, mwanadamu hawezi akawa na tija na ufanisi. Kwa sababu gani? Kwa sababu tuliumbwa kwa ajili ya kuwa katika huu ushirika. Ni kutokea kwenye huu ushirika ndio tutaweza kutawala inavyotakiwa na hivyo kumletea Mungu utukufu. Maana yake ni kwamba kama niko ngoja niseme hivi, kwa kadri ambavyo ninatenga muda wa kuwa na ushirika na Mungu, ndivyo ambavyo itaamua mamlaka yake itende kazi kwa kiwango gani katika maisha yangu, na hivyo ndivyo itakavyoamua utukufu wa Mungu utakaodhihirika kupitia mimi uwe mkubwa kiasi gani. Kwa hiyo unaweza ukaona swala la ushirika ni la muhimu sana. Sasa kama ilivyo katika swala la ngoja ngeuze. Niseme hivi, kwa sababu hiyo Msingi basi wa sisi kuishi sawasawa na kusudi la Mungu ni ushirika. Na hamna eneo lolote la maisha yako ambalo utakuwa na tija na ufanisi, eneo lolote la maisha yako ambalo utakuwa na mafanikio na ustawi kama hujajenga tabia ya kuwa na ushirika na Mungu. Na ni kupitia ushirika huu sasa ndipo ambapo Mungu ataanza kuzungumza na wewe, na hayo ambayo Mungu atayazungumza utakapoyapokea na kutoka na kwenda kuyafanya, basi utauona mkono wake wenye nguvu ukitenda kazi katika maisha yako. Kwa sababu kuna mstari mmoja wanaupenda ambao tutauangalia tena na tena. Twende kwenye Wafalme wa Kwanza mlango wa 8 na mstari ule wa 24. Haya ni maneno ya Solomoni wakati wanaweka wakfu hekalu alilokuwa amelijenga. Anasema hivi, anasema umemtimizia mtumishi wako Daudi baba yangu ahadi uliyomwahidia, naam ulinena kwa kinywa chako ukayatimiza kwa mkono wako kama ilivyo leo. Ulinena kwa kinywa chako ukatimiza kwa mkono wako. Na kwa sababu hiyo basi, ili uweze kuona mkono wa Mungu katika maisha yako, ili mimi niweze kuona mkono wa Mungu katika maisha yangu, ni lazima Mungu awe amesema na mimi. Na ili Mungu awe amesema na mimi, basi maana yake ni kwamba inaashiria kwamba kuna namna ambavyo natakiwa niwe nimefanya ushirika na yeye. Sasa anaposema na mimi, anaweza akasema na mimi kupitia neno lake wakati nasoma, nimekaa katika neno lake na tafakari, ama pia anaweza akasema na mimi wakati niko katika maombi, ama anaweza akasema na mimi wakati nimeamua kupumzika, nimekaa naye tunazungumza. Sasa kwa lugha nyingine, pasipokuwa na ushirika na yeye, basi hakuna mawasiliano. Na kama hakuna mawasiliano, basi maana yake ni kwamba hakuna neno la yeye kulitimiza kwa mkono wake. Kwa hiyo kinachosababisha mkono wa Mungu uingie kazini ni kile ambacho Mungu amekisema. Kwa hiyo kama nataka kuona mkono wa Mungu katika maisha yangu, lazima nijiweke katika nafasi ambayo Mungu atasema na mimi. Na hii inamaanisha nini? Inamaanisha lazima mimi na wewe katika mwaka huu mpya tulioingia tuanze kujenga utamaduni kwamba kwenye kila eneo na kwenye kila jambo, kabla ya kuchukua hatua na kulifanya, tutakwenda nisikie anasema nini. Kwa sababu najua niliumbwa ili nitawale, lakini kupitia kutawala huku basi namletea Mungu utukufu. Kwa kusudi linaloongoza maisha yangu sasa ni kumletea Mungu utukufu kupitia mimi kutawala. Na kwa maana hiyo nataka kuwa na ushirika wa karibu, kwa sababu niliumbwa niwe na uhusiano wa karibu na Mungu. Na kwa maana hiyo kwenye jambo lolote la muhimu ambalo nitataka kulifanya, basi nitahakikisha nimetafuta wasaa wa kwenda mbele zake na kusikia anasema nini. Tuko sawa sawa rafiki? Kwa lugha nyingine, nitafungua moyo wangu niwe nina lengo la kusikia anasema nini, na kwa maana hiyo nitachukua hatua sawa sawa na hivi anavyosema. Usipotengeneza huo utamaduni, maisha yako yatakuwa ni magumu rafiki. Na kumbuka, Mungu alikuokoa ili ubebe sura na mfano wa mwanae, lakini pia ili muwe katika uhusiano kama vile ambavyo yeye amekuwa na uhusiano na mwanae. Ndio maana anasema yeye aliyekuita ni mwaminifu, amekuita katika ushirika wa mwanae. Kwa hiyo Mungu anatarajia wewe yani wewe, niseme hivi, Mungu anatarajia Mkristo mmoja mmoja awe na uhusiano na yeye. Hii habari ya wewe unataka kuweka uhusiano wako na Mungu rehani kwamba unapitia kwa nabii, unapitia kwa mtume, unapitia sijui kwa mwalimu, unapitia sijui kwa mchungaji, unapitia sijui kwa nini. Wana nafasi yao ya kukufundisha, wana nafasi yao ya kukuhudumia, lakini pia Mungu anatarajia katika maisha yako ya kila siku, kila saa na kila wakati na kila mahali, wewe na yeye muwe na mazungumzo, muwe na uhusiano wa moja kwa moja, kitu ambacho ni cha muhimu. Unajua, nishasemaga story, ngoja nirudie tena, nadhani ni mahali pake hapa. Wakati fulani nimekwenda, nilikuwa na issue moja katika Wizara ya Mambo ya Ndani, na kwa maana nimeenda kukutana na naibu waziri. Kwa hiyo wakati tumefika kwenye ofisi tukaambiwa tusubiri nje, maana yake ni kwamba nadhani alikuwa na mtu mwingine. Kwa hiyo nilikuwa niko na wapendwa wengine wawili, kwa hiyo wao nikawaacha, walikuwa ni watu wazima kuliko mimi, nikawaacha wakakaa kwenye sehemu ya kusubiria ya ndani ya ofisi, mimi nikakaa nje kwenye korido. Nikiwa nimekaa kwenye benchi pale, kwa sababu issue ilikuwa inanipeleka ni nzito, kwa hiyo nikaamua kuanza kuzungumza na Mungu.
Na nakumbuka nikainua macho juu nikaanza kumwambia sasa Mungu, ili jambo sitakaa ni sawa kitu alichoniambia. Akaanza kuzungumzia kutokea upande wangu wa kulia. Akasema, kwa nini unazungumza na mimi kana kwamba niko mbali? Niko na wewe hapa. Wewe unavoingia kuongea na waziri na mimi naingia na wewe. Hili jambo ni la kwangu. Hili jambo nakwenda kulishughulikia. Nikapigwa na butwaa sio kidogo. Then nakumbuka baada ya kama dakika 10 15 nadhani tukaitwa ndani tukaingia. Tulivyoingia, maana nilikuwa kumbuka nikiwa pale nje nilikuwa nataka kumshawishi Mungu kwamba hili jambo ni serious, kwa hiyo nataka alivalie njuga. Na yeye akaniwahi akasema no, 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 hili jambo najua ni serious na mimi nimeshalivalia njuga. Kwa hiyo mimi ndo nitakaendesha show. Nakumbuka tumeingia pale ndani nikaanza kumuelezea waziri kwamba issue iliyonileta. Akanisikiliza, nadhani sidhani hata kama dakika iliisha. Akanikatiza, akasema ngoja bwana mdogo. Waziri akaanza kufoka. Sasa nikawa nimechanganyikiwa, mbona anafoka kama vile ananigomea? Akasema ngoja. Akanyanyua simu, akapiga, akamuita ofisa mhusika, alikuwa ni commissioner. Akamwambia commissioner njoo, commissioner akaja. Akaanza kugomba, anatetea hoja yangu mimi, yani ameizungumza vizuri, ameielezea vizuri, ameingia kwa kina kuliko ambavyo mimi ningeweza kujieleza. Kwa hiyo wakati wote anafanya hayo na waziri anaongea, nimebaki nimepigwa na butwa kwamba wow, sio tu kwamba amepokea ishu yangu, lakini ameipokea kama ya kwake kwa uzito uliostahiki, alafu ameiona vizuri mno kuliko ambavyo mimi ningeweza kumwelezea. Sasa usisahau huyu mheshimiwa waziri hakuwa Mkristo. Hapana. Lakini nikamuona jinsi ambavyo Mungu amezungumza na amelivalia njuga kupitia huyu ndugu. Nikaanza kuona action, mkono wa Mungu kupitia huyu waziri, na jinsi ambavyo alilipeleka hili jambo, na jinsi ambavyo jambo lilichukuliwa chap chap. Mwisho nachokumbuka niambia, wewe nenda kalale wala usikose usingizi. Hili jambo dogo sana. Kwa hiyo nikaondoka nikiwa na furaha. Nini kilichotokea? Mkono wa Bwana uliingia kazini. Lakini uliingiaje? Baada ya mimi kufanya mazungumzo na yeye. Kwa hiyo mwaka jana tulifanya hili somo linaitwa Mkono wa Mungu katika maisha ya Mkristo, na kuna mambo niliyafundisha, na hasa tukawa tunaangalia pia katika eneo la fedha na uchumi. Kwa hiyo ni matarajio yangu kuanzia kipindi kinachokuja utasikiliza kwa kina, kwa umakini, kwa unagaubaga, alafu utakuwa ukirudia kusikiliza. Alafu sio tu kwamba utasikiliza, baada ya hapo utachukua hatua sawa sawa na hayo ambayo umejifunza. Kwa sababu ngoja nikwambie, neno halitakufaidia mpaka vile umeliingiza kazini. Taarifa ulioisikia tu alafu usiingize kazini, hiyo taarifa haiwezi kukusaidia. Ningeweza nikaja sasa hivi nikakwambia, ndugu, kuna dawa wamegundua, hii dawa ni nzuri sana, ukila ina labda chukulia una upara kama mimi, kwa hiyo hii dawa ukila nywele zinaota. Unasema sasa naamini kabisa na jinsi ambavyo nataka nywele zangu ziote niwe na afro. Lakini nikwambie kitu rafiki, wewe kukubaliana na hiyo dawa kwamba inaotesha nywele, pasipo wewe kumeza hiyo dawa nywele hazioti. Kwa hiyo wewe kusikia neno la Mungu alafu kukubaliana tu kweli hili neno ni kweli, hili neno limenitoa mahali kunipeleka mahali, alafu usichukue hatua sawa sawa na hilo neno lilivyosema, maana yake ni kwamba utakaa upate matokeo. Kumbuka, mkono wa Mungu ni nguvu ya Mungu, na hii nguvu ya Mungu au mkono wa Mungu unaingizwa kazini na imani. Na imani ni kuchukua hatua sawa sawa na kuamini kwako. Na msingi wa kuamini kwako unatokana na neno la Mungu, neno ambalo umelipata wakati unafanya ushirika na Mungu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba katika somo hili ambalo tunalirudia kulisikiliza, vitu vya kuzingatia ni kuzingatia umuhimu wa wewe kwenda kuuliza mbele za Bwana, kuzingatia umuhimu wa wewe kufanya ushirika na Bwana, ili lile atakalolisema uliamini. Ukiliamini uchukue hatua sawa sawa na hilo alilolisema, ambapo utakuwa umeachilia imani, na hiyo imani itaingiza huo mkono wa Mungu kazini, na huo mkono wa Mungu utaleta matokeo sawa sawa na Mungu ambavyo amesema na wewe. Kuwa na ujasiri. Mungu akishasema na wewe, kuwa na ujasiri wa kuchukua hatua. Usiogope. Kumbuka ulivyokwenda kutafuta uso Wa Mungu, maana yake ni kwamba amezungumza na wewe. Kwa nini uwe na shaka? Usiseme ni mawazo yangu, usiseme huyu ni ibilisi. No, wewe umeenda kutafuta kumsikia baba yako. Baba yako lazima azungumze na wewe. Hata ruhusu ibilisi azungumze na wewe wakati mko faraga. Hata zungumza akili zako zikuchezea wakati mko faraga. Hakikisha atakalolisema jua ni yeye amelisema. Kitu cha kufanya tu, angalia, je, hili lilosemwa linakubaliana na neno lililoandikwa katika Biblia? Ukuta linakubaliana, then chukua hatua sawa sawa na hilo neno lililosema. Ndivyo utakavyoona mkono wa Mungu kutenda kazi kwa niaba yako. Kwa hiyo ni sisitize tena, sikiliza masomo, ni vipindi 8, utavisikiliza, alafu hakikisha kila unachokisikiliza unakifanyia kazi. Rudia kusikiliza tena na tena na tena. Siri iko kwenye kusikiliza na kuchukua hatua sawa sawa na ulivyoamini. Tukutane baada ya ili somo kuisha. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama katika somo la marudio.